Teheran na Moscow zinaweza kutia saini makubaliano ya kina ya ushirikiano wa kimkakati mnamo Januari mwaka 2025. Na hii ni kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran Esmail Baghaei, ambaye aliyesema hayo siku ya leo ya Jumatatu ya Disemba 23. Urusi pamoja na Iran zitasaini mkataba huo ambao ni wa kimkakati zaidi, mkataba ambao kimsingi kuna mambo kadhaa ambayo yatazungumziwa ndani ya mkataba huo, anasema Bwana Baghaei. Natumai hati hii itatiwa saini mwishoni mwa Januari, Baghaei aliwaambia waandishi wa habari mnamo Oktoba 23, siku ya leo Jumatatu, wakati wa mkutano wa kilele wa BRICS huko Kazan. Rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza kukaribia kutiwa saini kwa mkataba huo katika mkutano na mwenzake wa Iran Masoud Pezeshkian. Balozi wa Jamhuri ya Kiislamu nchini Russia Kazem Jalali alisema awali waraka huo utatiwa saini katika ziara tofauti ya rais wa Iran nchini Russia. Jambo kuu la kuimarisha uhusiano kati ya Urusi na Iran litakuwa ni mkataba wa ushirikiano wa kimkakati wa kina kati ya Urusi na Iran ambao unatayarishwa kutiwa saini hivi karibuni. Utathibitisha hamu ya pande hizo ya kutaka ushirikiano wa karibu zaidi katika nyanja ya ulinzi na maingiliano kwa ajili ya maslahi. Hata hivyo, utakuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha nchi zote mbili zitakuwa na ulinzi na kuhakikisha amani na usalama katika ngazi ya kikanda na kimataifa. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alitoa maoni wakati wa mkutano wa pili wa kimataifa wa Minski juu ya usalama wa Eurasia. Hata hivyo, kutokana na kile alichokizungumza Lavrov, ni wazi kwamba wakati huu Iran pamoja na Urusi zitaingia katika makubaliano maalum katika masuala ya kiulinzi. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wa masuala ya kidiplomasia wanadai kwamba pengine Urusi pamoja na Iran zinaweza zikasaini hati kama ile iliyosainiwa na Urusi na Korea ya Kaskazini, kwamba endapo nchi moja itavamiwa, basi nchi nyingine itatumia majeshi yake kutoa usaidizi kwa ajili ya mapambano na aliyevamia. Hii inakuja wakati ambapo mataifa yote mawili kwanza yapo katika mizozo. Ukitazama kwa upande wa Iran ni mzozo baina yao pamoja na Israel, ambapo bado wapo katika mpango wao wa kulipiza kisasi kutokana na makombora yaliyorushwa na Israel mnamo Oktoba 26. Lakini kwa upande wa Urusi ni vita vyake vinavyoendelea huko nchini Ukraine ambayo wameita ni operation maalum, lakini kutokana na namna ambavyo taifa hilo linapambana na watu wa magharibi hasa NATO, na Urusi imesema kwamba wakati wowote inaweza ikatumia silaha zake ambazo haijawahi kuzitumia kwa muda mrefu. Kadhalika Urusi imeingia mkataba kama huo na nchi ya Korea Kaskazini, na inadaiwa kwamba Korea Kaskazini tayari imeshapeleka wanajeshi wake ambao wanatumika katika eneo la Kursk ambalo limevamiwa na Ukraine tangu mwezi wa Agasti, na inadaiwa kwamba wanaendelea na mapambano dhidi ya Ukraine, na inadaiwa kwamba wanajeshi wa Ukraine wamezidi kuondoka katika eneo hilo kutokana na mashambulizi makali ambayo yanafanywa na jeshi la Urusi likishirikiana na lile la Korea ya Kaskazini. Hata hivyo, kuna taarifa zikidai kwamba wanajeshi wa Korea ya Kaskazini wameuawa kwa wingi katika eneo hilo la Kursk, lakini kutokana na taarifa zilizothibitishwa kutoka mamlaka za Urusi ni kwamba habari hizo ni za propaganda tu na hakuna ukweli kuhusu hilo. Lakini tutaendelea kufuatilia zaidi tujue ni nini ambacho kinaendelea kati ya wanajeshi wa Urusi na wale wa Korea ya Kaskazini kutoka kwa Bwana Kim Jong Un. Na kwa taarifa zaidi, Kim Jong Un ameahidi kuongeza wanajeshi wengine ambao wataenda kupambana huko Kursk wakisaidizana na Urusi kutokana na mkataba wao waliosaini. Basi endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News, nasi tutakuwa tukikufahamisha mengi ambayo yanajiri. Tusubiri mwaka 2025 tuone mkataba ambao utasainiwa baina ya Iran na Urusi utahusiana na ushirikiano wa majeshi yao au utakuwa ni wa mkakati gani? Tutakujuza kupitia The World News katika kipindi cha Ulimwengu wa Siasa. Jina langu ni Adamu Hussein, nikusihi tu uwe nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.